Lakini pia tumeona shamra shamra, umeona bungeni kwa mwaka huu na ni shamra shamra za ushindi, walikuwa wakiwapongeza kwa kurejea tena au wengine kuingia kwa mara ya kwanza, na bunge hili limeonekana kuwa na shamra shamra kubwa mwanzoni tu.
Mara ya kwanza. Yeah, kweli.
Na mtazamaji, kwa sasa na wewe unaweza ukapata fursa ya kushiriki pamoja nasi kwa kupiga simu katika namba 022 277 2452. Namba hiyo nairudia tena ni 022 277 2452 ili ushiriki na kutoa mchango wako katika mada ambayo tunaizungumzia hii leo, ushirikiano kati ya bunge na taasisi nyingine katika kuiendeleza lugha ya Kiswahili. Wageni wangu ni Dr. Selemani Sewangi na Profesa Olisante Ole Gabriel. Tuzungumze kidogo kuhusiana na mjadala ambao Victor aliufanya kule Dodoma. Profesa, umeona wengi wanazungumzia kuhusiana na masuala ya kisheria, lakini kuhusiana na masuala ya maandalizi ya wanafunzi ambayo mengi tumeyazungumza pia, umeona wakizungumza hayo.
Yeah, ni kweli.
Vipi kuhusiana na sheria au sera au kuhusiana na lugha?
Okay. Yeah, labda jambo la msingi kwanza la kuona pale Flora ni kwamba wabunge wengi hakuna kwa kweli aliyeonyesha tashwishi katika kukubaliana na umuhimu wa Kiswahili kuhusu kutumika kwa wananchi. Hilo ni jambo jema, na mbunge mmoja nafikiri amesema kwamba anaona wale wanaochanganya lugha ni tatizo la kibinafsi, na mimi niseme ni tatizo la kisaikolojia. Unajua kuna mtu anafikiri nikiongea Kiingereza ndio nitaonekana nimesoma vizuri au nina pesa au nina nini. Kwa hiyo kidogo ni mtizamo tu, lakini hili la sheria nafikiri ni la msingi sana. Na naamini kwamba bunge limekuwa likifanya hivyo sasa, kwamba zile sheria pale ambapo inabidi basi zinatafsiriwa kwenye lugha ya Kiswahili, na ndipo niliposema mara ya kwanza, kwa kweli lazima tuheshimu, tuishukuru ofisi ya bunge kwa mara zote wanapohitaji tafsiri sahihi wamekuwa wakitumia BAKITA, jambo ambalo kwa sisi ni faraja kubwa sana.
BAKITA.
Lakini vile vile niombe basi kwamba bunge lijalo hili linaloendelea sasa tarehe 26 Januari 2016, basi lugha ya Kiswahili iendelee kutumika na wasifanye basi makosa, waishi maneno walioyasema. Na kwa vile tunasema hapa kazi tu, nilikuwa nimeshatayarisha barua ya kumpelekea Dr. Sewangi kwamba hebu awe anafanya tathmini.
Eh.
Kwa hiyo hapo ndio namueleza hivyo kwamba awe anafanya tathmini kila wiki, hivi bunge linapoendelea ni makosa mangapi yamefanyika, yani maneno ya Kiingereza yamechanganywa mara ngapi katika Kiswahili.
Eh.
Hizo takwimu zitusaidie kuelewa kwamba hivi bunge letu lina mwelekeo gani, na pengine kulinganisha na bunge la 10 na la 9, maana walishafanya hayo. Lakini lingine ambalo naona ni la muhimu Flora ni viongozi wetu, wabunge, mawaziri, makatibu wakuu na kadhalika, kujitahidi kadri iwezekanavyo kwamba pale ambapo mialiko inatokea kutumia lugha ya Kiswahili. Mimi ni Jumanne tu nafikiri kwa tarehe 24 nilialikwa hapa New Africa na taasisi ya wahariri, na nikaenda kufungua kile kikao. Kile kikao kimetayarishwa na watu wa UNESCO na wafadhili wengine. Kwa hiyo ile hotuba ilikuwa ya Kiingereza, lakini nilipofika pale nikabadilisha, nikaongea Kiswahili, halafu mwishoni nikatafsiri kwa Kiingereza. Na ndio yale alikuwa anasema Dr. Sewangi kwamba ni lazima tujue hizi lugha nyingi kadri iwezekanavyo. Kwa niliongea Kiswahili vizuri kikaeleweka, halafu baadaye nikawatafsiria, nikaongea kwa Kiingereza kizuri na wakaridhika, na nikawaambia kwa nini nimeongea Kiswahili, na wakaona kwamba kweli kuna mantiki. Alikuja hapa Mheshimiwa Nyusi, Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, anajua Kiswahili yule kabisa, anajua Kiingereza vizuri sana, lakini aliongea lugha yao.
Vizuri kabisa.
Ndio namna ya kutangaza lugha hivyo na kuheshimu ile lugha. Kwa hiyo nadhani nitoe rai na ombi sana kwa viongozi wenzangu kwamba kwa kweli labda pale ambapo haiwezekani kabisa, lakini kadri iwezekanavyo tunapoalikwa kwenye mialiko tutumie lugha ya Kiswahili, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunatuma ujumbe kwa vijana wetu, tunatuma ujumbe kwa jamii ya ndani na hata ya nje. Lakini pia lingine la muhimu sana ambalo niseme tunalifanyia kazi ni ile sheria ya BAKITA ambayo ni ya muda mrefu kidogo. Sasa ile inahitaji kuhuishwa kwa sababu kuna swala la kanuni la kuingizwa mle. Kwa nafikiri wale tulifanyia kazi ili kwa haraka sasa iwepo ile sehemu ya kanuni, ili sasa waziri awe na nafasi ya kutunga kanuni kutegemea na mazingira. Sasa hiyo itafanya baraza liweze kuwa na meno Na sio meno tu, meno yanayoweza kuuma. Maana unaweza ukawa na meno lakini haiwezi kuuma.
Lakini yakawa butu.
Yeah.
Nije kwa upande wa BAKITA, Dkt.
Naam.
Sewangi, kuna swala la ufundishaji wa Kiswahili katika balozi au katika nchi nyingine za kigeni.
Naam, naam. Ndio. Ndio.
Je,